Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shirika la Afya Duniani limeutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mashariki mwa Kongo kama dharura ya afya. Watu zaidi ya 20 wamekufa katika ajali ya moto Japan katika studio ya kutengeneza picha. Na tumaini umekuwa na siku nzuri mtazamaji. Naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo kupata habari zenye uhakika zaidi kutoka Washington DC. Shirika la Afya Duniani WHO limeutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mashariki mwa Kongo kama dharura ya afya ya umma yenye kuleta wasiwasi wa kimataifa. WHO ilitaja kesi ya kwanza ya ugonjwa huo katika mji wa Goma wenye watu wengi kama sababu ya azimio hilo. WHO pia imesema ueneaji wa ugonjwa huo unatisha kutokana na watu kati ya 10 na 15 kuripotiwa na Ebola kwa siku na vifo 1676 tangu ugonjwa huo ulipuke mwaka jana.
Remains that the risk of spread in DRC and the region remains very high, and the risk of spread outside the region remains low.
Tathmini yetu inabakia kuwa hatari ya kuenea ugonjwa huo DRC na maeneo mengine ya ndani ya nchi bado ni kubwa, lakini hatari ya kuenea nje ya nchi unabaki kuwa mdogo.
Mkurugenzi mkuu wa WHO ametaka ulimwengu ushirikiane katika kupambana na mlipuko huo. Lakini shirika hilo pia limetaka mataifa yajizuie kutangaza dharura na safari ya kwenda Goma, ingawa mji huo uko mpakani na Rwanda na una uwanja wa ndege wa kimataifa. Maafisa wa usalama nchini Japan wanasema takriban watu 23 wamekufa katika mji wa Kyoto baada ya shambulizi la moto kutokea katika studio za kutengeneza picha. Wafanyakazi wa zimamoto wanasema takriban watu 13 wamethibitishwa kuwa wamekufa, huku wengine 10 wamepatikana hawana fahamu, 30 wamejeruhiwa katika ajali hiyo iliyotokea kwenye jengo la ghorofa tatu. Polisi wanaeleza kuwa moto ulianza baada ya mtu mmoja kuingia kwenye jengo hilo na kuwasha moto huku akipaza sauti akisema kifo. Takriban watu 70 walikuwemo katika jengo hilo wakati moto unawaka. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe ametoa salamu zake za rambirambi kwa njia ya Twitter kwa waathiriwa wote. Japan ina idadi ndogo sana ya matukio ya uhalifu. Moto huo ulitokea leo ni tukio kubwa la mauaji tangu mwaka 2016 wakati mtu mmoja alipovunja jengo na watu wenye ulemavu na kuua watu 19 kwa kuwachoma visu. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye anakabiliwa na shutuma za ubaguzi, alizungumza na watu waliokuwa wamejaa kwenye ukumbi wa chuo kikuu cha East Carolina huko Greenville, North Carolina Jumatano jioni na kuzidi kuchochea mvutano uliojitokeza baina yake na wabunge wanne wa Democratic. Wakati Trump alipokuwa anazungumzia mbunge Ilhan Omar aliyezaliwa Somali, watu walianza kupaza sauti wakisema mrejeshe kwao. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Jim Malone.
Akiwa White House, Rais Trump aliendelea kusisitiza maoni yake ya awali ya kuwasihi wanawake wanne wawakilishi katika bunge kwa tiketi ya chama cha Democratic kuondoka nchini kama wanahisi hawana furaha.
You look at what they've said. I have clips right here.
Umeona walichokisema. Nina sauti zao hapa. Jambo baya sana, taarifa ambazo si nzuri hata kidogo kuhusu nchi yetu, kuhusu Israel na wengine. Ni juu yao, wanaweza kufanya wanachotaka, wanaweza kuondoka, wanaweza kubaki, lakini ni lazima waipende nchi yetu na ni budi wafanye kazi kwa ajili ya nchi yetu.
Maoni ya Trump yaliwalenga wa Democrat wanne ambao si wazungu, ambao wamekuwa wakimkosoa wakisema ni mbaguzi na mwenye upendeleo. Kiongozi wa Demokrati katika baraza la Senate Chuck Schumer anasema,
Look, I think what President Trump did was just despicable, to appeal to the worst in human instincts, to divide America.
Nadhani alichokifanya Rais Trump kwa kweli ni dharau kubwa. Kuigawa Marekani si jambo ambalo rais yeyote amelifanya.
Kulikuwa na kelele kubwa kutoka kwa wagombea kadhaa wa urais kwa upande wa chama cha Democratic, ikiwa ni pamoja na makamu rais wa zamani Joe Biden ambaye alikuwa akifanya kampeni yake huko Iowa.
There has never been a president
Hajakuwepo rais katika historia ya Marekani ambaye amekuwa akionyesha wazi ubaguzi wake na mgawanyiko kama huyu. Fikiria kwengineko duniani wanasemaje.
Baadhi ya Warepublican walizungumza na kumshutumu rais kwa kujaribu kuigawa nchi.
I wish we'd have moved past it, but I'm afraid that with the comments that have been hurled back and forth going back into the
Natamani kama tungeweza kusonga mbele baada ya hili,
Nina wasiwasi kwamba kile ambacho maoni
kind of divisiveness that is so destructive to our national spirit.
Our country's doing really, really well.
yake yamekuwa yakizungumziwa, tuko katika aina fulani ya mgawanyiko ambao unaleta uharibifu kwa ari yetu ya kitaifa.
Mbunge wa New York Alexandria Ocasio-Cortez ni miongoni mwa wabunge wanne ambao wamelengwa na rais. Amewasihi wa Marekani kutoyumbishwa na mashambulizi ya rais.
And so the first note that I want to tell children across this country is that no matter what the president says, this country belongs to you.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kuambia watoto wote nchini, vyovyote hivyo rais anachokisema, mjue kama hii ni nchi yetu na ya kila mtu.
And it belongs.
By the way, just in walking in, set a new record.
Mapambano ya karibuni kati ya rais na Wademokrati huenda ikawa ni mwanzo wa kampeni ya urais mwaka ujao.
What happens is we have a situation where Turkey is very good with us, very good.
Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
And we are now telling Turkey that because you have really been forced to buy another missile.
Na ofisi ya mwanasheria mkuu hapa Marekani imeusifu uamuzi wa mahakama ya serikali kuu mjini New York kwa kutoa kifungo cha maisha gerezani kwa aliyekuwa mlanguzi sugu wa kimataifa wa dawa za kulevya Joaquin El Chapo Guzman. BMJ Muriithi anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Uamuzi wa Jaji Brian Cogan umetajwa na maafisa wa Wizara ya Sheria kama uliowatendea haki waathiriwa wa vitendo vya raia huyo wa Mexico, ambaye kesi yake ilikuwa inafuatiliwa kwa karibu, hususan kwa sababu ya athari zinazoletwa na ulanguzi wa dawa za kulevya ambao umeongezeka katika siku za karibuni hapa Marekani. Joaquin El Chapo Guzman jana Jumanne alihukumiwa kifungo cha maisha jela, ikiwa ni pamoja na miaka mingine 30 ya ziada baada ya kupatikana hatia ya kuendesha mtandao wa ulanguzi na kupelekea vifo kadhaa vya raia wa nchi mbalimbali. Jaji Cogan wa mahakama ya Manhattan mjini New York aidha aliamuru kwamba Guzman alipe dola milioni 12 na laki 6. Guzman mwenye umri wa miaka 62 alipatikana na hatia Februari mwaka huu ya kusafirisha hadi Marekani tani za cocaine, heroin na bangi na kuhusika katika njama za mauaji wakati akiwa kiongozi wa mtandao maarufu nchini Mexico wa biashara ya dawa za kulevya wa Sinaloa. Baada ya hukumu hiyo, naibu wa mwanasheria mkuu wa Marekani Brian Benkoski alisema kifungo hicho ni ushindi kwa watu wa Marekani na Mexico.
Today brings a measure of justice for the American people. It brings a measure of justice for the country of Mexico, whose institutions were corrupted for decades by Mr.
Leo tunapata kiasi fulani cha haki kwa watu wa Marekani. Hilo linaleta pia kiasi fulani cha haki kwa nchi ya Mexico ambako taasisi zimeathiriwa na miongo kadhaa ya ufisadi wa Bwana Guzman na mtandao wa kihalifu wa Sinaloa.
Guzman. It brings a measure of justice for the country of Mexico, whose institutions were corrupted for decades by Mr.
Pia ni dhihirisho kwamba serikali kuu na idara ya haki ya Marekani pamoja na maafisa wa usalama kamwe hawatapumzika wakati kukiwa na tishio kama la Guzman na mtandao wake wa kihalifu.
Guzman Sinaloa cartel. It also means that never again will Guzman pour poison.
Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, mawakili wa mshukiwa walisema kwamba wale waliokuwa wanashukiwa pamoja naye na kugeuka kuwa mashahidi ndio walomsingizia ili wapate kuhurumiwa na serikali. Kabla ya kukamatwa mwaka wa 2016, Guzman alifanikiwa kutoroka mara mbili kutoka gereza yenye ulinzi mkali nchini Mexico. Alirejeshwa Marekani ili kukabiliana na mashtaka dhidi yake mwezi Januari mwaka wa 2017. El Chapo alijitangazia umaarufu wa jina lake kama mfanyabiashara wa dawa hizo za kulevya mnamo miaka ya 80 alipochimba mahandaki katika mpaka wa Mexico na Marekani wa kupitisha dawa na kufanya biashara hiyo kwa haraka zaidi kuliko wapinzani wake wa kibiashara. El Chapo atatumika kifungo chake kwenye jela ya Florence Admax yenye ulinzi mkali zaidi iliyo katika kaunti ya Fremont, jimbo la Colorado. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ndugu wa mlipua bomu wa kujitoa mhanga aliyeua watu 22 katika onyesho la muziki la msanii Ariana Grande katika mji wa Manchester mwaka 2017 amefikishwa mahakamani leo baada ya kurejeshwa Uingereza. Hashem Abed mwenye umri wa miaka 22 alisafirishwa kutoka Libya na kutiwa nguvuni mara tu alipowasili katika uwanja wa ndege wa London Jumatano. Hashem anakabiliwa na mashtaka ya mauaji na njama za shambulizi la milipuko. Kaka yake Salman Abedi alijilipua wakati wa onyesho hilo la muziki Mei 2017 ambalo pia lilijeruhi watu wengine zaidi ya 500, wengi wao vijana wa chini ya miaka 20. Bunge la Marekani linaelekea katika mvutano mkubwa na Rais Donald Trump baada ya baraza la wawakilishi kupiga kura ya kuzuia utawala wa Trump kuiuzia silaha Saudi Arabia.
Baraza la Wawakilishi lenye Wademokrat wengi Jumatano lilipitisha azimio la kwanza kati ya matatu kwa kura 238 kwa 190, huku maazimio mengine yakitazamiwa kuja baadaye. Rais Trump amesema atapinga kwa kura ya veto maazimio yanayopinga uuzaji wa silaha zenye thamani ya dola bilioni 8 kwa Saudi Arabia. Upinzani dhidi ya Saudi Arabia katika bunge la Marekani umeongezeka tangu kuuawa kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mwaka jana.
Naam, basi unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ripoti mpya kuhusu njaa duniani iliyotolewa hivi karibuni inaonyesha ongezeko la asilimia 20 la njaa katika ukanda wa bara la Afrika, huku mabadiliko ya tabia nchi na migogoro vikitajwa kuchochea hali hiyo. Nchi za Afrika hasa zile za kipato cha uchumi wa kati na zinazokaribia uchumi huo zimetajwa katika ripoti hii kuwa katika hatari zaidi ya kuongezeka kwa idadi ya watu watakaokosa uhakika wa chakula. Kujua mengi zaidi, Tanzania ipo katika nafasi gani? Huu hapa mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam.
Ni ripoti inayotoa tahadhari na mwelekeo kuhusu hali ya njaa duniani. Barani Afrika, hali ikielezwa kuwa si ya kuridhisha kutokana na viashiria vingi vya hali ya njaa kuongezeka. Mfano, kuwa na kiwango kikubwa cha watoto wasio na lishe bora, ambapo utapia mlo umeathiri asilimia 11 ya watoto wote barani humu. Mwakilishi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP hapa Tanzania, Michael Dunford, ameiambia Sauti ya Amerika kuwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hazina budi kuchukua hatua za haraka, ikiwemo kuweka sera za uchumi zinazoakisi hali halisi ya sasa, kushughulikia migogoro na mifumo thabiti ya kukabiliana na masuala ibuka kwa wakati.
So a combination of climate and conflict is really driving this increase in hunger.
Kwa pamoja, mabadiliko ya tabia nchi na migogoro vinachangia kuongezeka kwa hali ya njaa.
So there are a number of steps that we'd like to see taken. Obviously, there's a need to address the immediate requirements of those who are directly impacted.
Sasa kuna jitihada kadhaa tunatamani kuona zikichukuliwa, na zaidi kuchukua hatua za haraka kusaidia walio katika shida hii.
We'd also like to encourage governments and development partners to invest in shock response food safety nets to be able to offset the impacts of these shocks.
Lakini pia kuhimiza serikali na wadau wa maendeleo kuwekeza zaidi katika mifumo ya kukabiliana na majanga ili kukabiliana nayo punde yanapojiri. Ni muhimu pia kuweka msisitizo zaidi katika lishe yenye virutubisho.
It's very important that also there is greater emphasis.
Tanzania ni mojawapo ya nchi zinazofanya jitihada kubwa kuelekea kuwa miongoni mwa nchi za uchumi wa kati. Katika safari yake hiyo, kuna jukumu muhimu la kuhakikisha ombwe kati ya walio nacho na wasio nacho linazingatiwa, kwani kwa mujibu wa ripoti hii, nchi za uchumi wa kati ni miongoni mwa zile zilizoshindwa kupiga hatua kumaliza viashiria vya hali ya njaa na uhakika wa chakula kutokana na ongezeko la ombwe hilo.
What we're disappointed about is the lack of progress that's occurring in these aspiring middle-income countries.
Kinachokatisha tamaa ni kuona maendeleo hafifu yanayotokea katika nchi hizi za kipato cha kati.
We see that many of them have not made the progress with regards to reducing their undernutrition levels.
Tunaona nchi nyingi kati yao zimeshindwa kuendana na ukuaji huo katika eneo la lishe.
Tanzania, for example, the most recent data suggests that 34% of children under 5 are malnourished.
Tanzania kwa mfano, takwimu za hivi karibuni zinaonyesha asilimia 34 ya watoto chini ya miaka 5 wana udumavu.
Over 50% of women are anemic.
Lakini asilimia 50 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa wana anemia.
Now, in a country that is food secure, these are unacceptably high levels.
Sasa kwa nchi yenye uhakika wa chakula, hivyo ni kiwango vikubwa ambavyo havikubaliki, na tunahitaji sasa kuweka msisitizo katika ubora wa vyakula watu wanavyotumia.
And what we really need to do is put more emphasis on the quality of the food.
Watu zaidi ya milioni 821 duniani kote wanakabiliwa na hali ya njaa. Hii imesababisha watoto milioni 149 kudumaa kutokana na kukosa lishe bora, ambapo matokeo ya udumavu huu ni kushindwa kuwa na watoto wenye uwezo mkubwa kiakili, hali inayohatarisha ustawi wa mataifa katika siku zijazo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam. Basi tutaendelea kukupa taarifa hiyo baadaye kidogo. Hivi sasa tunaenda kwenye pumziko kidogo, lakini kukumbushe tu unaweza kuangalia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na vipindi vingine vya televisheni. Tunayo Washington Bureau na vile vile Zulia Jekundu. Tutarejea baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shirika la Afya Duniani limeutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mashariki mwa Kongo kama dharura ya afya. Watu zaidi ya 20 wamekufa katika ajali ya moto Japan katika studio ya kutengeneza picha. Unaendelea kuangalia Duniani Leo moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anaelekea nchi za Amerika ya Kusini kukutana na viongozi wa huko, kukiwa na wakati mgumu wa ushirikiano kati ya Mexico na nchi za Amerika ya Kati, jinsi ya kupunguza wimbi kubwa la wahamiaji katika mpaka wa kusini mwa Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Morgan Ortagus ametoa taarifa ya ajenda nzima kuhusu safari hiyo inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki. Katika ziara yake, Pompeo atazungumzia zaidi kuhusu kupanua ushirikiano wa masuala ya kiusalama, kusisitiza juhudi za Marekani katika masuala ya haki za binadamu na demokrasia, hasa kuwasaidia watu wa Cuba, Nicaragua na Venezuela katika mapambano yao ya kutafuta uhuru. Suala lingine ni ushirikiano wa kiuchumi na kupanua fursa za kiuchumi. Akiwa Argentina, Pompeo pamoja na washirika wengine wa Marekani atashiriki katika mkutano wa kupinga ugaidi, ikiwa ni wakati wa kumbukumbu ya miaka 25 ya ulipuaji bomu katika kituo cha Wayahudi huko Buenos Aires, ambayo yaliua watu 85 na yamehusishwa na kundi la Hezbollah na Iran, kwa mujibu wa waendesha mashtaka wa Argentina. Hata hivyo, msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje amesema uhamiaji lilikuwa ni suala kubwa. Wachambuzi wa mambo wanasema Marekani ni lazima itafute mbinu za kujua sababu kubwa za watu kuhama makazi yao. Tuelekee nchini Zimbabwe kwa taarifa za kijamii zaidi, ambapo inaelezwa kuwa mambo kama vile ya kuosha mikono au kupiga mswaki yanaweza kuzuia magonjwa na kuwasaidia watu kufurahia maisha yenye afya njema. Wazo la kuongeza walemavu kuhusu tabia nzuri kiafya linahusisha na mradi wa maskauti wanawake ambao ulimtia hamasa skauti mmoja kuanza safari yenye tija ya kutaka kuwasaidia maelfu ya wasichana nchini Zimbabwe. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Faiza El Masri.
Ujuzi wa miaka mingi katika skauti umemtayarisha Naila Mpofu kuweza kuwahudumia wenzake.
When it was time for my gold award, I was trying to think outside the box.
Ulipofika wakati wangu wa mimi kupata tuzo ya dhahabu katika kundi la skauti, nilikuwa najaribu kufikiria nini cha ziada nitakifanya kuwasaidia wasichana nchini Zimbabwe.
So I decided to help girls in Zimbabwe.
Mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 16 alikusanya maboksi ya vifaa vya usafi wa msichana na nguo kutoka katika maeneo mbalimbali ya Virginia hapa Marekani.
After that, I just started receiving donations.
Baada ya hapo nilianza kupokea misaada mingi sana, na hii ilitokana na rafiki zangu kusambaza ujumbe wa kutuma misaada yao. Pia waliwaeleza wazazi wao kama wanaweza kuchangia.
Michango ambayo ilitolewa kila mwezi ilipelekea milima ya bidhaa za matumizi ya kila siku pamoja na bidhaa kwa ajili ya usafi wa wasichana. Kwa hiyo ndani ya begi kuna mswaki na taulo na chupi. Na ninapofika Zimbabwe nitaongeza dawa na mswaki na taulo za ziada za mapedi, anasema. Help for Others ni mradi usio na faida ambao unaendeshwa na mama yake Naila, Gloria Mpofu.
I supported her in helping her with the flyers, just helping her to get the word out and connecting her with
Nilimuunga mwanangu mkono kwa kusambaza vipeperushi. Nilimsaidia kutangaza ujumbe wake, kumuunganisha na watu wengi nchini Zimbabwe.
Zimbabwe.
Naila alisafiri kwenda Zimbabwe na kukutana na wasichana wadogo katika maeneo ya mijini. Aligawa mifuko yenye vifaa na pia kuandaa semina kuhusu usafi wa mwili.
They talked about how it's important, simple things, washing hands, just being able to maintain a clean environment can help, for the girls and the women in the communities just have a healthier lifestyle.
Alizungumza kuhusu umuhimu wa mambo madogo madogo kama vile kuosha mikono na kuwa na uzoefu tu wa kuwa na mazingira safi, mambo ambayo unaweza kuwasaidia wasichana na wanawake katika jamii kuwa na maisha bora.
Naila alichapisha vikaratasi ili kuwapa washiriki.
They could look back and teach it to their younger siblings or just for themselves to have knowledge about hygiene and the menstrual cycle.
Wanaweza kukumbuka mambo ya siku za nyuma na kuwafundisha vijana na ndugu zao au wao wenyewe kuhusu usafi wa mwili, mzunguko wa hedhi na mambo kama hayo.
Mradi ulianza kama njia ya kuwasaidia wasichana nchini Zimbabwe na umemfanya Naila kuwa na upeo mkubwa kuhusu siku za usoni kwa wasichana wa Zimbabwe.
And it made me realize that I could do so much and to not think lower about any situation that I'm in because of taking the lead in this role and planning the events and stuff like that.
Imenifanya nibaini kwamba naweza kufanya mambo mengi na kutuna ni jambo dogo kwa kweli hali yoyote ile. Niko katika hili kwa sababu ya kuchukua jukumu na kupanga matukio mbalimbali na mambo kama hayo.
So it was a great impact.
Kwa hiyo ilikuwa na mchango mkubwa.
Mambo mazuri aliyopata katika safari yake nchini Zimbabwe, anasema Hawezi kuyafananisha na kiwango chochote cha pesa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa ni masuala ya burudani. Mwanamuziki wa Bongo Flava Rayvanny kutoka Tanzania yupo hapa nchini Marekani. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi alizungumza naye na kutaka kujua ziara yake hapa Marekani katika juhudi za kurekodi muziki, video ya muziki au ni katika masuala mengine yanayohusiana na muziki. Tusikilize taarifa hii.
Tulikuja hapa kwa Essence Festival, ni festival kubwa zinafanyika Marekani. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wasanii ambao kwa mara ya kwanza kutoka Afrika, I mean Tanzania, kuja kwenye Essence Festival. So tuko kwa Essence Festival.
Nini ambacho umejifunza katika tamasha hili la Essence ambalo limefanyika huko New Orleans ambacho unaweza kwenda kushirikiana na wasanii wengine nchini Tanzania?
Ya, nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa tuwe na testa yetu ya mziki wetu, kwa sababu hawa wana mziki wao na sisi tuna mziki wetu. Kwa hiyo wakikuita wao, maana yake wanataka wasikie una kitu gani kutoka kwenu, una kitu gani kutoka Tanzania, una kitu gani kutoka Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza kwamba okay, kumbe mziki wetu sasa pia unaangaliwa. Kwa mfano sasa hivi duniani mziki wa Afrika pia unapata nafasi sana.
Tayari umedondosha kitu kipya kinaitwa Girlfriend.
Oh, yeah.
Kwa nini basi umeamua kulipa jina Girlfriend na sio jina la Kiswahili?
Girlfriend ni wimbo ambao nimeuimba Kizungu tu, Kiingereza tu wote. Kwa nini nimeimba Kiingereza wimbo wote? Ukiangalia hata wa Nigeria wapi wana lugha zao, lakini wanaweka Kiingereza inakuwa rahisi hata mtu ambaye anakusikiliza kukuelewa zaidi. Kwa I mean kwenye audience mpya, kwa watu wengine wapya. Nimekuwa na mashabiki wengi sana East Africa na maeneo mengine ambao wanaongea lugha yangu. Ila sasa napata opportunity ya kusikilizwa na wasanii wakubwa. Kwa mfano Jason Derulo rafiki yangu naongea naye, Pitbull rafiki yangu naongea naye. So kuna watu wake ambao pia hawajui Kiswahili. Kwa lazima nichukue attention yao kwanza, wanijue mimi ni nani. Baada ya hapo sasa wataanza kunifuatilia. Oh, anaongea Kiswahili. Oh, anatokea Tanzania. Oh. Kwa kupitia hiyo sasa naweza nikatangaza pia taifa langu. Ndio maana nimeona niweke Kizungu au I mean Kiingereza ili kuweza kupata watu wapya pia ambao naamini watakuwa mashabiki wangu siku za usoni.
Wasanii wengi wa Tanzania unapoona video zao au ukawaona live kama vile wewe, unaona kwamba ni watu ambao wamekucha kweli kweli. Ni kweli au ni vitu ambavyo yani wanajikweza?
Ukiwa msanii kujikweza muhimu. Yeah, ukiwa msanii hata Wamarekani wanajikweza. Ukiwa msanii kujikweza muhimu kwa sababu msanii tu kuacha wimbo wako kupendwa, anatakiwa mtu akuheshimu. Yaani mtu aone kabisa kwamba anaacha vitu vyangu nyumbani na kuja kwenye vitu vyako, lazima akuone ni mtu wa umuhimu. Sasa mtu wa umuhimu huwezi kujiweka rahisi rahisi, lazima upige miwani kidogo, saa zina bling bling, yeah hivyo.
Bling bling.
Yeah.
Nini mnafanya ili muziki wenu wa Kitanzania uwe na maadili ya Kitanzania tofauti na muziki kutoka Nigeria au hata huku Ulaya?
Kikubwa ni kuangalia tu kwamba nchi yetu inataka nini, mipaka tuliowekewa, vitu gani hatutaki kufanya, vitu gani tuvifanye. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanaviangalia sana. Na tunaangalia kitu gani ambacho watu watapenda. Sasa sisi tumezaliwa Tanzania, tumekulia Tanzania, tuko Tanzania. So mashabiki unajua kabisa okay, sasa mimi nimetoka mtaani pia, tunatoka mtaani pia, tunajua okay, watu wanapenda kitu hiki. Watu wanapenda kitu hiki. Kwa sisi tunachokiandika ni kile ambacho tunajua kabisa watu watakipenda, lakini kwenye maadili kwamba okay, nataka nifikishe hii message kwa mtu mzima, lakini hapo hapo alipo mtu mzima kuna mtoto pembeni. Kwa lazima utumie lugha ambayo ataelewa mtu mzima, mtoto ataelewa lugha nyingine, mkubwa ataelewa lugha nyingine. Unaelewa si point yangu? Yaani huwezi kuliweka neno wazi ambalo mtoto litakuwa baya kwake.
Haya, shukrani Mkamiti Kibayasi, mambo ya Rayvanny hayo. Na sasa tuungane tena na mwenzetu Sunday Shomari kutoka Cairo katika mashindano hayo ya AFCON. Sande, karibu karibu tuweze kuwasiliana kuhusiana na mambo yanayojiri huko Cairo. Nigeria ni shangwe kweli kwa sababu imeingia katika nafasi ya tatu. Tuambie wachambuzi wa mambo wanasema nini kuhusu mechi ya fainali kesho?
Na Mary, kama wanavyosema wa Nigeria hivi sasa wameshachukua medali yao ya shaba. Wamefurahi kweli kweli baada ya mechi ya jana Na kama unavyosema ni kwamba hivi sasa wachambuzi wanazungumza kuhusu mechi kubwa ambayo tunaisubiri, mechi ya fainali ambayo imemwacha mwenyeji nje na Mo Salah, mchezaji wa kimataifa aliyekuwa akitarajia kuwepo, na kuwaweka mbele wachezaji Riyad Mahrez wa Manchester City anayechezea Algeria Desert Fox, hali kadhalika kumweka Sadio Mane anayechezea Liverpool mbele kwenye michuano hii. Kwa hiyo michuano hii inaangaliwa Mary kwamba mechi hii itakuwa ni ya kihistoria. Nilizungumza na mchambuzi Timothy Olubulu kutoka nchini Kenya, Capital FM, kutaka kusikia kwa upande wake yapi anayaona. Tumsikilize.
Naweza sema kwamba ni fainali ambayo kila mtu alikuwa anaitaka kwa sababu ni fainali ya baina ya timu mbili ambazo zinawezana katika uwezo wa kimpira na uwezo wa kimawazo. Ni timu mbili ambazo zina uwezo kabisa, na nadhani itakuwa fainali moja nzuri kwa sababu ukiangalia timu zote ina wachezaji quality. Angalia Senegali na Sadio Mane, Algeria na Riyad Mahrez, wachezaji ambao wametambulika sana katika ligi zao za Uingereza. Sasa wanakuja barani Afrika tunawaona, na natarajia kwamba itakuwa fainali moja nzuri sana.
Sande, tuna habari kuwa shirikisho la mpira wa Afrika CAF linaendelea na mkutano mkuu. Yapi yamejiri mpaka sasa?
Mary, hapa nilipo ni mbele ya ofisi za CAF katika hoteli ya Cairo Marriott hapa Zamalek. Mkutano umekushamalizika kwenye hili jengo na uliona nyuma yangu hapa, ulikuwa ukifanyika leo, na kwa ujumla walikuwa pia wanafanya mkutano wao mkuu na vile vile kuchagua kamati mpya ya utendaji. Na katika kutoka maeneo mbalimbali, baadhi ya wanachama wa kamati hiyo walikuwa wanamaliza muda wao, kama vile Kalusha Bwalya kwa upande wa Afrika Kusini, lakini kwa upande wa Afrika ya Mashariki alikuwepo Leodegar Tenga, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, lakini alikuwa akigombea nafasi hiyo na mwingine kutoka Uganda ambaye ni Magogo Moses, yeye ndio rais wa chama cha soka Uganda. Na kwa upande wa Afrika ya Mashariki pamoja na katikati, yeye Magogo Moses amechaguliwa kuwa mwanachama mpya wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo Leodegar Tenga ametolewa nje baada ya kushindwa katika uchaguzi huu wa leo. Hali kadhalika rais wa FIFA alikuwa hapa Gianni Infantino akizungumza kama mmoja wa wageni katika mkutano huu muhimu, na alizungumzia Mary kugusia kuhusu matatizo ya soka yaliyomo katika CAF na kusema kwamba yuko hapa kuwasaidia ili waweze kupambana na matatizo na kero mbalimbali, akiwataka pia viongozi hao wa Afrika wa soka waweze kuzalisha fedha Mary kutokana na michuano inayofanyika Afrika kutoka kwa Waafrika wenyewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo yaliyojiri, kukiwa kuna wanachama wapatao kama karibu 1500 hivi kutoka nchi 54 kote barani Afrika. Kwa hiyo mkutano umemalizika na baadhi ya watu kama unavyoona hivi ndio wanatoka kwenye mkutano huo uliokuwa ukiendelea hapa Cairo.
Sawa sawa, basi kila laheri Sande, kesho ndio kesho, tutakusubiri kusikia yapi yanajiri huko. Na hapa ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo, mtazamaji. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.